Bwana, mambo vipi mzee?
Poa kabisa, nipo poa, asante sana.
Uko poa? Kwanza hongera lakini pole.
Sio hongera, ni kawaida yangu na kawaida yetu sisi wana Yanga. Kawaida yetu kutoa damu. Ndio maana mimi nikaona hao wako wachache, nikapita hapa nikasema acha niwaongezee. Ni kawaida yetu sisi wana Yanga kutoa damu.
Lakini umejisikiaje kwa mtani wako kuandaa tukio kama hili kwa jamii?
Ni kwa mtani wangu nimejisikia faraja sana, na naomba watu wengine nao waongezeke, kwa sababu tunapotoa damu tunasaidia wenzetu wenye wanayohitaji katika mahospitali.
Wakati uko pale kwa mkaguzi ama ambaye amekuelekeza kuja hapa, kwa ambaye hafahamu, ili uchangie damu, kuna hatua gani ambazo unapaswa kuzipitia mpaka ufike hapa?
Ili uchangie damu kwanza, hatua ya kwanza unaenda kujiandikisha. Unapotoka pale kwenye hatua ya kwanza unaenda kwa hatua ya pili. Hatua ya pili pale unatakiwa upime damu, uangalie damu yako iko size gani na waangalie mengineyo yafuatayo. Wanapoona kama ni nzuri, watakuelekeza sehemu ya hatua ya tatu. Utaenda pale kwenye hatua tatu, watakupa soda, watakupa maji na watakuandikia. Hatua ya nne utaenda pale, watakupa chupa ya kuja kutoa damu.
Kuhusika kwenye tukio kama hili unajisikiaje?
Najisikia faraja sana, najisikia faraja sana kwa sababu hiyo inaonyesha kwanza upendo.
Kwa nini?
Tunapokuwa uwanjani tunakuwa tofauti, lakini tunapokuwa kwenye jamii tunakuwa watu wamoja. Ndio maana mimi nilipopita nikasema watani wangu hawa, acha na mimi nishiriki pamoja nao. Aha.
Hongera.
Asante. Asante.
Kwa ambaye hataki sasa, labda wanapita hawataki kujihusisha kwenye masuala kama haya ya uchangiaji wa damu, labda una kipi cha kuwashauri?
Mimi nasema hivi, unapoona maswala kama haya, wewe unapita kama ni mtani na wewe unataka, kama una haki ya kutoa hiyo damu, nenda ukatoe, kwa sababu hii sio ya mtani. Hii damu, hii damu ni ya jamii na watu wenye wako hospitali. Unajua kama wamama wengi wanajifungua wanapoteza damu nyingi, lakini hizi damu zetu tunapokuwa tunaziweka tu hazina faida tena, lakini faida yayo ni ile kuchangia katika jamii wamama wanaojifungua. Tukiwasaidia tunakuwa tunaokoa mengi sana, kwa sababu hata serikali inatuhamasisha tuchangie damu ili tuokoe wazazi. Leo kesho mke wangu ataenda pale, kesho dadangu ataenda pale, kesho mama mkwe wangu ataenda pale, jirani ataenda pale. Lakini atakapoenda pale alisikia kama mimi nilienda kutoa damu, watampokea haraka na watampa damu bila usumbufu, kwa sababu wanajua kuna jirani pale anachangia damu. Unaona, hiyo ipo yenye mimi ninaweza nikaomba tu wananchi wajitahidi kusikiliza ile kutoa damu, kwa sababu unapotoa damu unakuwa unasaidia mambo mengi sana, na mambo mengine tunakuwa tunafikiria kama kutoa damu unakuwa unapoteza. Hapana, kutoa damu unakuwa unasaidia.
Lakini moja kati ya kitu ambacho nimejaribu kuona kwako, kipindi msemaji wa Simba Ahmed Ally anaingia hapa, ulitamka neno ukasema kwamba unahitaji kuongeza chupa nyingine kwa ajili ya Ahmed Ally.
Ndiyo.
Kitu ambacho kimekuvutia kwa upande wako?
Ahmed Ally ananiambia aseme oh, niache nyingine ya kesho. Mimi namwambia mimi nina damu nyingi, na unapoona mtu ana damu nyingi ina maana hata imani ya kushinda ipo, na ndio maana nilikuja hapa kuwachangia damu ili kuwaonyesha kama na kesho watafurahi kama gisi nilivyokuja kuwachangia damu.
Ndio. Lakini mtani umemuona msimu huu?
Mtani wa kawaida sana, wa kawaida sana.
Yuko kileleni.
Hivi kwa kileleni kwa pointi ngapi? Kwa pointi ngapi?
Pointi 4, 5, 4, 4,
Pointi 4, 5, 4. Sisi tuna mechi ngapi?
4. Mna mechi 10.
Mechi 10. Wao wana mechi ngapi?
Wana mechi 11.
Sasa kwa nini unasema na pointi 5? Kwa nini unasema na pointi?
Hujacheza bado, unaweza ukafunga.
Kama sijacheza hawezi ukasema na pointi 5. Hawezi ukasema na pointi 5. Atakuwa na pointi 1.
Yanaweza kutokea Tabora lakini mtani.
Nani? Tabora. Unaona, sikilizeni niwaambieni. Tunapokuwa mashabiki ama tunapokuwa tunaangalia mpira, tunaangalia kwanza nyakati. Unasikia tu jina Tabora. Hivi Tabora haina wachezaji?
Ulize wewe mtani.
Nakuuliza wewe unaniambia Tabora. Tabora haina wachezaji?
Ndio maana nilikwambia kabla ya yanaweza kutokea Tabora wakati mchezo hujacheza, unaweza kushinda ama kufungwa.
Hivi unajua kwa nini tumemfukuza huyo kocha?
Tuambie mwana.
Hivi unajua kwa nini? Njoo nikwambie masikioni.
Tuambie mtani.
Hiyo ni siri yetu mimi na wewe.
Niambie masikio.
Msemaji wa Simba Sports Club Ahmed Ally.
Mohamed Ally anasema kesho tutafungwa, lakini mimi namwambia kesho tunashinda. Tunashinda tena mbili. Mbili kabisa. Mbili kabisa. Mtu wa kwanza atafunga ni Max Nzengeli. Mtu wa pili mimi sitakwambia haya. Utakuja kumwona mtu wa pili, lakini wa kwanza ni Max Nzengeli.
Basi shukrani sana. Tuambie unaitwa nani na unatokea sehemu gani?
Mimi naitwa Moses, natokea Kinondoni.
Bana, shukrani sana.
Asante sana.